Hapa nchini wameshauriwa kushiriki katika zoezi la sensa watu na makazi kwa faida yao na nchi kwa ujumla. Hussein Shafii ana taarifa zaidi.
Ikiwa leo ni siku ya kwanza kwa jamii ya Watanzania kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi, baadhi ya wadau wa michezo hapa nchini wameitikia wito huo. Wadau hao wa michezo hapa nchini wamesema zoezi la sensa linaloendelea nchini kote lina tija katika tasnia zote ikiwemo miundombinu ya michezo.
Je, watu milioni 1 wana uwezo wakakizi kwenye kiwanja kimoja au viwili, au kuna haja ya kupanua, au kuna haja ya kuongeza gym za michezo?
Kamera ya TBC ikafika kwa mwanamichezo mbunge wa zamani wa Kinondoni Idi Azan na kujionea namna ambavyo wanatoa ushirikiano kwa makarani, huku rais wa shirikisho la ngumi za ridhaa hapa nchini Muta Rwakatare akisema sensa ni muhimu kwa Watanzania wote.
Kama maafisa wa sensa wamefika hapa nyumbani kwangu leo na wametuhesabu kwa maana tumehesabiwa. Zoezi ambalo kwa kweli halina shida yoyote, maswali ni ya kawaida na wala sio, hakuna swali gumu wala hakuna swali la ajabu.
Kama na sisi wenyewe hatujajitokeza kujulikana kwamba tuko wangapi katika eneo husika, ina maana tutakuwa tunajipotezea haki zetu za msingi kama wanamichezo, ili na sisi tuweze kupata huduma.
Hawakuacha kuwakumbusha wanamichezo wote kushiriki katika zoezi la sensa la watu na makazi.
Zoezi hili ni la siku 6 mpaka 7. Kwa hiyo nina imani kabisa kama hujahesabiwa leo, basi kesho, kesho kutwa utapata kuhesabiwa. Kwa hiyo ni jambo la heri kwamba tuwe wavumilivu, tuwape ushirikiano makarani.
Niwaombe sana wanamichezo wote tuwe mstari wa mbele kujitokeza ili tuweze kuhesabiwa. Na ni vizuri pale utakapojitokeza, siku hizi tunajua mitandao iko wazi, angalau mtu anaona da fulani naye amehesabiwa, kwa hiyo inahamasisha wengine waweze kujitokeza.
Tayari makarani wa sensa wameanza kugonga hodi katika majumba ya watu nchini kwa lengo moja tu la kupata takwimu zenye tija kwa serikali. Hussein Shafii, TBC.